نحن مبرة.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil haqqi wa dini wa arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Wa ashhadu anna Aliyan waliyullah wa annahu khalifatuhu bila fasl. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa tabibi nufusina habibi ilahi alalamin Abil Qasim Muhammad wa ala ahli baitihi tayyibin at-tahirin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira. Yaqulu al-Mawla azza wa jalla fi al-Qur'an al-Karim ba'da a'udhu billahi minash shaitani ar-rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Wa qala subhanahu wa ta'ala faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'nata Allahi 'ala al-kadhibin. Wa qala habibuna al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam aqdakum Ali. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tupongezane na tumpongeze al-Imamu al-Hujja al-Muntadhar ajalallahu ta'ala farajahu sharif kwa mazazi, kwa kuzaliwa kiumbe bora kabisa siku ya tarehe 13 ya mwezi wa Rajab. Kiumbe huyo sio mwingine ni Imamul Muttaqin, imamu ya wale ambao wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naye si mwingine ni Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ya Aliyan bihi al-ula kad ta'ala wa amiran bihi al-wujudu kad tasama. Leo ni furaha. Kama ni furaha, sidhani kama kuna haja ya mtu anune kama alivyosema mkaribishaji. Tufurahi pamoja na ndege moja anaitwa Albulbul. Huyu ndege alifurahi pale alipozaliwa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Istami' madha qala albulbul wa anshada albulbulu qawla. Siku alipozaliwa Amirul Mu'minin, Bulbul aliimba kasida nzuri kabisa huyu ndege. Fabadaahu, alianza kwanza kasida ile akasema Allahu Akbar. Huyu ndege aliposema Allahu Akbar, akaendelea akasema inna baitallahi haqa, hakika nyumba ya Mwenyezi Mungu ni kweli. Kad taala wa tanawwara, nyumba ya Mwenyezi Mungu imewilia juu, imekuwa juu, alafu ikatoa mwanga.
Bulbul akaendelea akasema, wa jamiul khalqi minhu kad tazayyana wa attara, na viumbe wote, viumbe Mwenyezi Mungu siku ya leo wote, hakika ya hao viumbe wamewilia juu, sio hivyo tu, na wamejipamba, sio hivyo tu, wa attara, na wakaweka manukato, perfume. Sallu ala Abdul Qasim Muhammad. Bulbul akaendelea akasema, idh bihi nurun tajalla min Quraishi. Bulbul, idh bihi nurun tajalla min Quraish. Kwa nini watu wamejipamba, watu wamepiga perfume? Ni nuru ambayo iliyoenea kutoka kwa Makuraishi. Alafu yule Bulbul akamalizia akasema, ani Haidara ya Haidari. Bado bwana, mnashindwa na Bulbul. Ya Haidari, huyu ndiyo Bulbul. Akasema ani Haidara, na maanisha furaha yote, watu wamejipamba katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyumba tukufu. Tumesomewa hapa kaswida, Sheikh alipokuwa anawakaribisha ametolea taarifu kwamba mazazi ya kiumbe huyu khairul bariya amezaliwa fi jawfi al-Kaaba al-musharrafa, amezaliwa katika nyumba tukufu ya Kaaba tukufu, nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Bulbul akasema kwamba katika kuashiria inna baitallahi haqa, yani akimaanisha nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu ambayo ni Al-Kaaba, tunapokwenda kufanya ibada ya hija na tunakoelekea kibla chetu. Kwa hiyo na leo ndio amezaliwa imamu wetu ambaye ni Imamul Muttaqin, wacha Mungu tu, na wasibu haingii hapa. Man maulakum? Sasa humkaribishi imamu namna hiyo, ni furaha. Man maulakum? Lazima ufanye hivyo, itikie Ali, kwa sababu yeye alikuwa ni shujaa, sio? Ana alladhi sammatni ummi Haidara. Unaipata hiyo? Hapa watu wa lugha wanahangaika, wanasema hivi Ali Haidara aliitwa na nani? Mbona huku anasema ana alladhi sammatni ummi Haidara. Man maulakum? Man zawjul batuli? Bado bana. Man huwa imamul muttaqin? Man zawjul batul? Man maula almu'minin? Asante. Tuendelee ndugu zangu na furaha ya leo. Wilada ya imamu, alizaliwa sehemu ambayo ni tukufu na yeye ni mtukufu. Imam, eneo alilozaliwa ni sehemu tukufu na yeye imamu ni mtukufu. Mama yake ni mtukufu, baba yake vile vile ni mtukufu. Tunakumbuka kwamba katika historia ya dawa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Talib ndiyo baba yake Amirul Mu'minin Ali. Kuna jamii fulani ambayo iko katika ulimwengu huu inapatikana kwa lugha rahisi ni anawasibu, au kwa vingine unaweza kusema kata suruali au kanzu utakavyopenda, lakini lugha ya kitaalamu unaitwa anawasibu. Hawa mabwana wanapatikana katika jamii tunaoishi.
Wao walikwenda wakasema kutaka kudhalilisha uzao huu mtukufu. Walifika pahala wakasema baba yake Amirul Mu'minin Ali alikufa hali ya kuwa ni mushrikini. Fanaudhu billahi min dhalik. Abu Talib aliyekuwa akimuhami Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alipokufa Abu Talib, Mtume akatangaza akasema ni mwaka wa huzuni, ni mwaka wa huzuni. Anakuja moja na wasib, anakuja kwamba kutaka eti kuchafua kizazi hiki kitukufu, na hilo lote ni kutaka kusema kwamba Ali ibn Abi Talib alizaliwa na baba mushriki. Kala, Amirul Mu'minin Ali ni mtukufu, baba mtukufu, mama mtukufu, kazaliwa eneo tukufu. Sallu ala Abil Qasim Muhammad. Ndugu zangu watukufu Waislamu, mazazi yake haya yalipambwa na sura fulani au picha fulani. Picha hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kutuonyesha sisi tuiangalie hii picha na tuitafakari hii picha, na vile vile tuchukue mazingatio katika hii picha. Picha yenyewe ni hivi: mama yake Amirul Mu'minin Ali, Fatimatu bintu Asad, alikwenda katika Kaaba tukufu, akawa anafanya tawaf katika Kaaba ile. Baadhi ya riwaya akasema alikuwepo Ibn Abbas amekaa na bwana mmoja anaitwa Yazid. Walipokuwa wakimwangalia, ghafla waliona ile Kaaba imepasuka pap, akaingia mama huyu Fatimatu bintu Asad. Fatima huyu mama mtakatifu anaingia kufanya nini kule Kaaba? Kutandika Kaaba au kufanya ibada kule ndani? Hapana, kwa sababu alikuwa ana ujauzito, ni kwenda kujifungua mtoto mtoharifu huyu katika nyumba tukufu. Ilichukua muda kwa haraka haraka, kutokana na muda vile vile ni mfupi, ni kwamba inasemekana, riwaya zinasema alibaki mle ndani siku tatu, hatimaye akajifungua. Bali yeye anahadithia Fatima bintu Asad, ummu amiri almu'minin Ali, anasema nilibaki pale na nilijifungua salama wa salimini, na sijahisi uchungu wa kujifungua kama wanawake wengine, kwa sababu anasema taami, chakula changu, kanat min athmari aljanna, chakula changu kilikuwa ni katika matunda ya peponi. Siku tatu hakwenda na chakula, ndugu zangu. Kwa hiyo alipoingia pale na kukaa mle ndani ya siku tatu, anahadithia mwenyewe ni kwamba pale ndani alikuwa akila matunda kutoka peponi. Sallu ala Abil Qasim Muhammad. Matunda haya yameletwa special kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio mimi na wewe na yule. Tumezaliwa na mama zetu wapendwa. Saa zingine walikuwa wakila udongo maskini, saa zingine wakitafuta maembe machachu, yani namna hiyo, wewe na mimi na yule. Lakini Amirul Mu'minin, nimesema kuna picha ya maandalizi hapa na ni lazima tulahidhi, tuzingatie.
Yani tunaweza tukasema yani yale mazazi yake tu tosha, yale mazazi ni uongozi, kwa sababu unaandaliwa, sio? Hata hawa watu wa siasa, sijui ukisikia CCM wanasema sisi tunaandaa watoto waje washike nini madaraka, nyinyi wapinzani hamwandai, mnanyakua nyakua tu. Wanaandaa wao, wanasema tabaan. Hata sisi tumeandaliwa na mashekhe, si ndio? Na tunaendelea kuandaliwa na mashekhe, si ndio? Kwa hiyo lazima kuwa na maandalizi, na maandalizi ya Amirul Mu'minin ni special, maandalizi special ndugu yangu, usipime na wale wazee, utakosea. Wazee mara Qur'ani imewalaumu walizika sijui watoto. Hai, wazee walifanya hivi. Ah bwana. Man maulakum? Hey. Chukua maandalizi haya na pima uliko na pima na wazee. Ni hivi. Akazaliwa ndani ya Kaaba al-Musharrafa. Mama yake Imamu Ali, Fatima binti Asad, alipotoka pale alikwenda nje na mtoto al-Maulud al-Mubarak, mtoto aliyobarikiwa mzuri, amemzaa bila uchungu kama wanavyozaa wanawake wengine, anasema mwenyewe. Bali wakati amemshika, kuna riwaya zinasema kwamba anasema hatafa bi hatifun. Si mnajua hatafa, si ndio? Wala wanafunzi wa vyuo wanajua hatafa yahtifu. Saa zingine mashaka wanatuambia hatifu, unaweza kusema hata simu, si ndio? Sababu unatumia ile, si ndio? Hatifun. Kwa hiyo anasema hatafa bi hatifun, alinisemesha, yani mimi msemeshaji. Kwa maana kama vile alinipigia akasikia sauti imetoka. Si unasikia halo halo, mimi fulani bwana, uko wapi? Ni sauti unasikia, si ndio? Ndio hatafa ile. Tuko pamoja? Sasa anasema nikasikia sauti inamuita, na sauti ile kumbe ilikuwa Jibril. Kaambia, ya Fatima tu sami hadha almaulud Ali, samihi Aliya, huyu mtoto mzuri muita Ali. Akasema yule Jibril kwamba jina hili Aliyun kwa sababu nani? Anasema Mwenyezi Mungu anasema ana al-a'la fasami hadha al-maulud Aliya, mimi ndiyo mtukufu Mwenyezi Mungu wa juu, muite huyu mtoto sasa Ali. Akatoka naye, habari zimefika kwa Bwana Mtume, habari zimefika katika nyumba ya Abu Talib, ni shangwe na furaha, wakenda wakampokea mtoto yule. Na Bwana Mtume kwa sababu alikuwa akiishi katika nyumba ya Abu Talib, ndio kwanza akaenda kumpokea mtoto yule, na fadhamma fi sadrihi, na akamkumbatia katika kifua chake wasii wake na khalifa wake baada yake. Sallu ala Abil Qasim Muhammad. Kwa ndugu zangu, kwa haraka haraka, furaha yetu bwana inatufundisha kwamba mazazi haya kumbe Mwenyezi Mungu bwana aliandaa iwe kwamba ni taadhiman lah wa ijlalan lah wa takriman lah, kwamba huyu ni mtukufu ameandaliwa ili kuwa kuja kuwa kiongozi. Utukufu huu tumeuona ndani ya Kaaba na unatoka nje. Mwanga ulitokea pale ukaja nje, kwa sababu imamu aliandaliwa namna hiyo. Ndugu zangu, kwa haraka haraka, ukipewa masaa 10 mawili kumzungumza Ali ibn Abi Talib ukasema umezungumza sana, we ni muongo. Ali ibn Abi Talib Utamzungumza umri wako hutommaliza. Allahumma salli ala. Niingie kwenye kipengele cha elimu ya imamu kwa haraka haraka, tuguseguse ilmuhu salawatullahi wasalamuhu alayhi. So baada ya kuzaliwa alifanyiwa yale mambo ya kuchinja na nini, tuyaache kutokana na muda, niingie kwenye elimu yake. Imam, la shaka, hakuna shaka, sio kwenye historia, sio kwenye Qur'ani, sio kwenye sunna za Mtume, sio kwenye Biblia, Bible, kwamba imamu haipo. Imamu yupo kule. Hakuna karatasi iliyoibiwa katika kitabu chochote chenye kutegemewa na wanadamu, imamu hayupo. Hata vitabu vile vya Nawasib, acha al-mukhalifun, al-mukhalifun maarufu eh? Nawasib nao wameandika, ima watakuwa wamemwandika kwa vibaya, kutaka kumtukana, kwa sababu Nawasib, ndugu zangu, ni watu ambao walikuja na waapo na wanaendelea, na mnasikia huko kwenye clip zinatembea, ni kwamba wale nia yao ni kutaka kumchafua Amirul Mu'minin. Hiyo sera haijaanza leo, ilianza enzi ya Banu Umayya. Muawiya ibn Abu Sufyani, ambao watu wanasema hizi siasa wanaita wenyewe hao wanasiasa wanaiga siasa za uongo za majitaka. Basi mwalimu wao ndio huyo jamaa anaitwa Muawiya ibn Abi Sufyani. Huyu bwana alifikia mahala anacheza na binadamu kule Sham. Ilikuwa ananunua mpaka mbuzi ili kumchafua Amirul Mu'minin, acha kumlaani. Ukisikia rais wenye kulani huwa hadha. Akawa ananunua mbuzi anagawia watoto kama hawa. Watoto mpo? Watoto mpo? Amesema labbaika ya Ali. Alikuwa akinunua mbuzi akiwagawia watoto, anatuma watoto wanagawia mbuzi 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 mbuzi. Nenda kwenye kitabu cha Al-Imamu wa siasa cha Ibn Kutaiba Ad-Dinawari, ni katika Tarikhul Khulafa, katika wanachuoni wakubwa wa Kisuni. Anasema Muawiya alikuwa akinunua mbuzi alafu anagawia watoto kule Sham, alafu anatuma jamaa zake. Muawiya anatuma wale watu wake tena wanaenda kuiba wale mbuzi. Sasa mbuzi wakiibiwa wale watoto wanakusanywa, alafu wanauliza mbuzi wenu wako wapi tuliowapa? Sema hawapo, wameibiwa. Alafu Muawiya anaambia, unajua nani ameiba mbuzi? Hatujui. Ali. Laanatullahi ala Muawiya. Tazama walivyokuwa wakicheza kumchafua Amirul Mu'minin Ali. Walikuwa hali hiyo. Hiyo ndio hali iliyokuwepo. Kwa hiyo hali hii ni kidogo. Hii kidogo sana, hii kidogo mno. Wako watu walikuwa wameshika wilaya enzi hizo ni kala moto, wakiadhibiwa. Angalia, mtu anua mbuzi anagawa, alafu anaambia watoto wote, anafundisha, yani ni siasa ya hovyo. Kwa hiyo watoto wanakuwa wanajua mwizi ni nani. Tuko pamoja ndugu zangu? Shikeni wilaya. Kwa hiyo elimu ya Imamu Ali ikutosha tu hadithi ambayo iko katika Sunan Tirmidhi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Mtume aliwaambia maswahaba, aqdakum Aliyun. Kwa maana nini? Atakaye kuwa akitoa hukumu za sheria kwenu nyinyi ni Ali. Acha kusema sijui rabi. Ndio ile kaswida zote tunasema qalu rabi qulna al-awwalu Ali. Mko wapi? Aina shabab? Qalu rabi qulna al-awwal. Melala, melala, melala. Aliyewasawalisha ni Muawiya.
Kwa hiyo usiseme wanne, no, marufuku. Ukitaka wilaya ni ile baada ya kushuhudilia mtume ni mtume, Ali ni wali wake na wasui wake, bila fasuli, pasina kuweka kutenga kitu chochote hapo. Usitenganishe, unga cheni. Wewe ndo muwali, wewe ndio muwali. Sio katuletea ukaenda mpaka wanne eti ndio wanakunja kona tena, ati wa kwanza wa pili ndio. Hapana, hapa unga cheni, unga mnyororo. Kwa hiyo Amirul Mu'minina inakutosha tu, hadithi tunaifundisha, tumefundishwa na inaenea. Ana madinatul ilmi wa aliyun. Ndugu zangu, masdar za elimu zote binadamu tunasoma hapa ni Ali. Ye hadithi inasema ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Hadithi hiyo mlango wa masdar za elimu binadamu tunasoma ni Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ilmu tafsir unataka kujua? Isal ibn Abbas, muulize Ibn Abbas, sahaba wa mtume. Huyu ni sahaba wa mtume, baadaye bwana mtume kasoma kwa Ali ibn Abi Talib. Ukienda katika kitabu Al-Isaba fi Tamyizi Sahaba cha Ibn Hajar al-Asqalani, mwanachuoni mkubwa wa Kisuni, anasema hadithi hii imepokelewa kwa Ibn Abbas radhiallahu anhu, anasema hadathani Ali, Ali alinifundisha mimi. Allahu akbar. Ibn Abbas anasema Ali alinifundisha mimi nini? Anasema fi bai, katika be bismillahir rahmanir rahim. Alikuwa anamfundisha tafsiri, akawa anamfundisha ile be bi bismi, anasema min awwali laili ila alfajr. Allahumma salli. Tizama, be anafundishwa Ibn Abbas, sahaba wa mtume na Imamu Ali, be maana yake nini? Masdari zote za elimu ni hapo, si lugha ya Kiarabu. Huyu ndo mtaalamu sasa, taka ustake, mpaka hata yule muhabi kabisa, ndevu chafu yule anakubali lugha. Huyu ndo mtaalamu mwenyewe. Huwezi kusema tunasoma lugha ya Kiarabu au kawaida nahau. Huyu ndo ndugu yangu, kama sio huyu, kwanza tumpigie salawat. Sisi makabila wengine au makabila, usomaji wa Qur'ani kwetu ni shida tu. Hizo shakili unazoziona ayuhal muwali amirul mu'minin, shakili unaziona kwenye Qur'ani, sijui fataten kisraten, hizo aliyoziweka Amirul Mu'minin Ali. Baada ya bwana mtume hayupo. Waarabu wanakosea kuisoma Qur'ani. Akasikia Waarabu wanasoma katika aya ambayo iko Suratul Baraa pale, anna Allaha bari'un minal mushrikin wa rasuluhu wa rasulihi. Wakasoma Waarabu wa rasulihi. Tazama, anna Allaha bari'un minal mushrikin wa rasulihi wa rasuluhu. Waarabu wakasema wa rasulihi. Hiyo ni kosa. Kaona kumbe Waarabu wanasoma Qur'ani wanaikosea. Akamuita Abul Aswad ad-Duali, mwanafunzi wake, kaa hapa, nasema hivi mafuulun bi, weka fataha. Tuko pamoja?
Akaambiwa kuna ismu, kuna fi'lu, kuna harfi. Waarabu ni vitu vitatu tu wanazungumza, hakuna zaidi ya hapa. Sasa warahisishie ndugu yangu, kama sa Amirul Mu'minin, tungesoma vipi wallah? Kama nahau tunafundishwa namna hii, lakini bado tunakosea. Sasa tungesomaje Qur'ani? Na hii ni wanawazuoni wote, mukhalif kwa maana Ahlus-Sunna wal Jamaa, nawasib kwa maana al-Wahabi, mashia sisi ndo kwetu. Sallu ala Abil Qasim Muhammad. Kwa hiyo tunamzungumza kiumbe bora sana baada ya Bwana Mtume, tunamzungumza mwalimu wa walimu. Hiyo ni nahau, tusingeipata. Fiqhi wewe jidai mimi Hanbali, si Maliki, si nini, umetoa wapi wewe Abu Hanifa? Na yeye anasema laula sanatani la halaka Nu'man. Yani Abu Hanifa anasema si kama sio miaka miwili tu ningeangamia mimi, miaka miwili. Kwa hiyo utaona silsila ile Abu Hanifa kafundishwa na Imam Jaafar Sadiq al-Musaddiq salawatullahi wasalamuhu alayhi. Elimu ya Alimamu Jaafar Sadiq hiyo paka kwa khalifa wa kwanza Amirul Mu'minin Ali. Akachukulia pale Abu Hanifa naye akaja akafundisha kina Muhammad ibn al-Hasan, akamfundisha Shafi'i, Shafi'i naye akaonja pale. Angalia inavyokwenda. Ikatoka pale naye Malik naye akaonja kwa mwanafunzi wa Ibn Abbas alikuwa anaitwa Rabi'. Akram alisoma kwa Ibn Abbas, Akram akamfundisha Rabi'. Unaona Ibn Abbas amefundishwa na nani? Na anakiri mwenyewe bismillah tu ile b. Kuanzia jua linazama mpaka alfajiri. Sasa na mkumbuke ndugu zangu, tusije tukaingia kwenye kufananisha Ali ibn Abi Talib na sahaba yoyote. Khata'un, ni kosa. Ali ibn Abi Talib alikuwa karibu katika nyumba ya wahai bwana. Anayekaa karibu, wanasemaje ukikaa karibu na uturi tanukia, si ndio? Sasa maswahaba wengine walikuwa wanakaa kule nado ni karibu huko. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Ali, ya Ali. Maswahaba walikuwa wanakaa mbali shekh. Wengine wamekuja wamechafuka mpaka waanze kuosha miguu, elimu inapita habibi. Kwa hiyo Ali alikuwa pale, na yeye anasema nilikuwa nikimfuata Mtume, kuntu attabi'uhu ittibaa alfasil athar ummi. Shanipata hapo? Unajua ndama na kuna ndama wale ngamia anamfuata mama akikata hivi. Unajua wale ndama wadogo wale? Hata kuku tu. Imam Ali alikuwa anafuata Mtume namna hiyo. Sasa wewe unakaa kule, alafu unakuja kusema wanampima. Na hii siku moja anaulizwa Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud aliulizwa, kwa nini wewe unatafsiri Qur'an tofauti na Ali? Kwa sababu alisikia tafsiri nyingine, wakaenda kwa Mtume, hata kwa Imam Ali nao wanataka kupima, si unajua? Wakamuuliza, akamwambia, Imam Ali akamwambia, sasa mna shaka na mimi? Na ikija habari kwamba wengine walikuwa wanakaa mbali Sheikh. Na kuna siku walikuwa hahudhurii darasa kabisa. Kabisa, sio kwamba ndivyo hivyo, ndio uhalisia wa maisha, si ndio? Kwa ndugu zangu, Mtume alisema ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Msichoke ndugu zangu, leo Jumapili. Kwa hiyo katika elimu utaona chimbuko la elimu zote ni kwake. Na hiyo unataka kuzungumza elimu nujum, astronomy wanaita sijui Kiingereza elimu nujum, unataka kujua imetoka wapi? Yeye mwenyewe Imam Ali anasema saluni an turqi samaa fa anni a'rafu laha min turqi al-ard, niulizeni njia za kule juu angani huko, mimi nazijua nazifahamu Kuliko hizo ardhini nyinyi mnazojua hizi. Katiza si Morombo pale pale hivi. Hizo za kwenu, hizo za kwetu ndugu yangu. Imam Ali anajua. Sasa ilmu nujum wapi? Fasaha amezungumza hapa samahatu Sheikh. Na fasaha ukitaka kule mtu aliosikiliza ile hutuba inapatikana katika Nahjul Balagha. Huyo ndio fasaha. Hakuna Mwarabu fasaha baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama Ali. Hayupo. Chukua Nahjul Balagha soma. Kama unaona ni uzito basi lahidh katika dua. Lahidh munajati za Amirul Mu'minin. La utopata. Siku moja katika kusikiliza sikiliza nikaja nimesikiliza moja na wasibu moja maarufu alikuwa akisalisha pale msikiti wa Maka. Baadaye akaondolewa, sio muda mrefu, imepita miaka mbili mitatu nyuma au minne. Baadaye akaondolewa, akaambia huyu jamani mweusi. Siku hizi anapigaga tu, hata anaona anapigaga suti tu. Alikuwa imamu wa Maka. Radio Imani alikuwa anamweka sana. Nikasikia siku moja anasema sijui, nikasema hizi dua zimetoka wapi? Mbona hao jamani muflis katika dua? Zimetoka wapi? Kumbe wanachomoa Sheikh Habibi. Wanachomoa kule na kuweka bwana. Wanachomoa, hakuna, yani ukitaka dua mahala pake ni kwa Ahlul Bait. Ukitaka ufasaha wa dua wa lugha ya Kiarabu ni kwa Ahlul Bait. Nenda kwenye munajati za Amirul Mu'minin. Acha hivyo, kama basi wewe ni mvivu, tabanene kwenye dua Kumail tu. Iangalie dua Kumail ilivyo, hata Kiswahili basi kama hutaki Kiarabu. Imetafsiriwa ile. Angalia ile maneno. Nani kama sio maasumu anaweza akasema dua ile katoka kwa mtu sio maasumu? Inawezekana. Hivi nyinyi mmetoka kule, mliwahi kusikia dua yoyote kutoka wazee? Simaanishi wazee Answari tafadhali. Ni kinaya. Allahumma salli ala Muhammad. Wazee Answari kulluhum mualuna, eh? Amaanisha uliwahi kusikia? Yaani tunazungumza vitu ambavyo ni vya kweli. Kwa hiyo utaona kwamba ile, tizama alivyoanza kwanza kabla ya maombi ametupangia Amirul Mu'minin kwenye dua Kumail ni sifa kwanza za Mwenyezi Mungu, sifa, alafu ndo anasema na sasa ya Rabbi naomba, ndo unaomba. Ndugu zangu, hizi nyuso nikiziangalia ni nyuso ambazo zinaashiria kitu fulani. Nimalizie, huwezi mzungumza Imamu Ali bwana. Imamu Ali nikimalizia na kama sijamtendea haki, kama sijamzungumzia upande wa kijamii, upande wa jamii. Katika upande wa jamii ni imamu ambaye, kiongozi ambaye alikuwa na umuhimu mkubwa na alikuwa na ihtimam, alitilia mkazo jamii. Ukienda kwenye Nahjul Balagha utakuta huko kuna hutuba zinazungumzia uchumi, al-iqtisadi, economy, ni ziko, sijui mambo ya kuongoza ambayo ni siasa iko kule, uongozi uko vipi, ukiwa kiongozi wa vipi, anazungumza tauhidi ndio imejaa hapo. Acha itu atauhidul uluhiyya, sio rububiyya, tauhid min sifat, hiyo wanaitaka saa zingine watu utatu mtakatifu, acha nayo hiyo. Tauhidi hasa ile yenyewe, nenda sasa. Aliishi Kufa. Siku moja nimalizie, alikuwa na ihtimam ya murri au yamshi fi aziqati al-Kufa, katika ile mitaa ya Kufa ile alikuwa akitembea anaangalia mafakiri, mafukara, anawatembelea. Na hii maskini, mayatima. Na hii ndugu zangu, sisi ambao ni muwaluna, sisi ambao ni atba madhhab ahl albayt, lazima tuige hawa viongozi wetu watukufu, wametufunza hakika.